Kama Wakenya, ili tujue tutatatua hii shida namna gani. Sasa mimi niliongea na William. William ni mtu yangu, si tulikuwa na wao. Mudavadi alikuwa hapa, Ruto alikuwa hapa, Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Mudavadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu, unajua namna hiyo. Alafu William akawa pale, mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo, sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo, nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake. Yale tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona hawa sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, we baba kaa nyumbani, usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio wenda wazimu. Nataka hii maneno yatatuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa hapa askari waache mambo ya kutumia risasi. Mzuri ya kwamba watu waketi chini waongee. Akasikia, akaniambia mimi hii cabinet nitatoa, nitawapeleka nyumbani. Akasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote, usafishe wote, ili tuwe na mwanzo mpya. Lakini mzuri zaidi watu wawe na ile mkongamano ambayo tulikuwa nayo huko mbele. Kuna mambo mengi ambayo hayakusuluhishwa. Nataka tupate nafasi ya kusuluhisha hayo maneno yote kama tuko na kikao, kwa sababu mimi nilikuwa naongea juu ya mambo ya National Dialogue or National Convention, ya kuleta Wakenya wote pamoja waongee na walipe mambo haya yote.